Yawezekana ile subira yako ambayo ulikuwa nayo ndiyo ambayo hata mimi pia nilikuwa nayo. Watu wengi walikuwa wanasubiri kauli ya Harmonize, atasema nini mara baada ya tuzo, atazungumza nini, na ukizingatia anafahamika vizuri kabisa kwenye sakata zima la showbiz. Ni moja kati ya watu ambao jambo likifanyika kwa upande wake, nchi lazima ijue kuna jambo limetendeka na kuna jambo linamhusu Konde Boy. Sasa kama kawaida, kama ilivyokuwa kawaida yake bwana, hapoi haboi, bado ameenda mbali zaidi tena na kuweka wazi moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe vimemfanya kuwa hapo. Hii ni kauli yake ya kwanza mara baada ya kuchukua tuzo. Achana na zile video clip za akiwa anashangilia, lakini hii ndo kauli yake ya kwanza kabisa mara baada ya kuchukua tuzo. Of course ni kauli kubwa na inahitaji pongezi kubwa sana sana sana, na si kitu kidogo by the way. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: "One of the big night in the game, big night in my music career. Asanteni sana nyote mlionipigia kura. Asante pia mliotamani kuona hili linatokea. Huu ni mwanzo. Special thanks to African Entertainment Awards USA. Nimepokea salamu za hongera na pongezi zenu za dhati. Nawashukuru sana Watanzania wote. Tanzania to the world." Pale mwanzo alisema one big night in the game, kwamba huu ulikuwa ni usiku mmoja mkubwa sana katika kiwanda chetu hiki, I mean kwa maana ya burudani, lakini anasema big night to my music career, kwamba ilikuwa ni usiku mkubwa katika safari yake ya muziki, katika kazi yake ya muziki tangu ameanza, basi ule usiku ulikuwa ni mkubwa sana kwa upande wake. Lakini akaendelea akasema anawashukuru wote waliompigia kura, lakini pia anawashukuru wote ambao walitamani jambo kama hili la yeye kuondoka na tuzo tatu ama zaidi ya hapo linatokea. Na anasema huo ni mwanzo aliowaahidi, lakini pia akatoa shukrani za dhati kupitia waandaaji wa tuzo husika, na huku akikiri kwamba amepokea salamu za pongezi na hongera kutoka maeneo tofauti tofauti, na anawashukuru kwa moyo wake wa dhati kabisa, na anaamini anaenda kuipeperusha Tanzania, I mean bendera ya Tanzania kwenye ramani sasa ya dunia. Hakuishia hapo, baadaye hiki ndio kitu ambacho mashabiki zake wengi walikiamua kwenda nacho ama waliamua kuishi nacho. Hapa alikuja akasema hivi: binafsi yangu mimi, yani binafsi yake yeye, tangu nianze muziki nilijitahidi sana kwamba sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed, yani kwamba kukatishwa tamaa kwa kukosa hizo tuzo. Na anasema anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaahidi tu kuanzia mwakani tunakula nao sahani moja. Kila tuzo tutapambania kwa maslahi yenu Konde Gang FC na taifa kwa ujumla. Sasa hapa ndipo ambapo mashabiki wake wengi sana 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 wamekuja kufurahishwa na hii kauli kwamba tunakula nao sahani moja. Mimi binafsi kwa kauli ambayo ameizungumza Harmonize, kinachonijia akilini haraka haraka ni kwamba watakula sahani moja na Wanigeria ambao muda mwingi wamekuwa wakituburuza katika mambo mengi, na hii iko wazi, huwezi kupinga. Wamekuwa wakifanya poa mambo mengi sana, na hiyo ndio ilikuwa wazo langu kubwa. Lakini ukipita kwenye peji za Konde Gang FC, aisee, wao hawaoni wa Nigeria kabisa, wanamuona Chibu Dangote na WCB kwa ujumla, which is not bad kulingana na namna game ilivyo na inavyowahitaji wao, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu sidhani kama ni maamuzi sahihi sana kwa wao kudeal sana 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 na bwana Simba ama kudeal sana na mashabiki wa Simba, wa Diamond Platnumz, kwa sababu intention ya Harmonize sina hakika kama ililenga kwa ajili ya kwenda kwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Nadhani inawezekana kabisa aliyekuwa amemtarget hapa, yeye alikuwa ametarget mataifa mengine ambayo yamekuwa yakishindana na Tanzania, lakini mashabiki zake kama kawaida tunawafahamu na tunawajua vizuri kabisa, wao hupenda kila mmoja ashinde mechi zake kama wao wanavyosema, na wanaamini kabisa kwamba kila mmoja anatakiwa kuwa imara katika sehemu ambayo anatakiwa kuwa. Lakini binafsi nimependa ujumbe wake kwa sababu kama kweli alimaanisha mataifa mengine kama nilivyofikiria, basi itakuwa ni jambo jema na la busara sana kuliko kufanya bato za ndani ya nchi ambazo mwisho wa siku zinakuwa hazina maana sana na hazitupeleki popote zaidi ya kuvimbiana humu humu ndani. Na pale mwanzo alisema mwanzoni alikuwa anaziogopa tuzo kwa kuwa disappointed. Kweli amewahi kukanusha kushiriki katika tuzo za kimataifa mara kadhaa, Kwamba hizo tuzo hawezi kushiriki, Konde Gang FC wasimpigie kura kwa sababu yeye hazitambui, na majina yake yalitajwa. Baada ya hapo yakaachwa kutajwa, jina lake likaacha kutajwa kwenye tuzo baadhi, lakini mwisho wa siku hizi amekubali na ameshinda tatu. Nadhani sasa amepata ile confidence ya kwamba naweza nikaenda kupambana na nikashinda kama ambavyo watu wengine wanashinda. Si kitu kidogo kushinda tuzo tatu. Tumpe tu heshima yake basi. Kwa wale ambao wanasema ni tuzo hazina thamani amezinunua, basi yawezekana jamaa ana pesa nzuri sana na ana hela kubwa kununua tuzo zote tatu. Yes, ana hela kubwa sana, lakini je, kuna mtu ambaye hajui ukubwa wa Single Again katika music industry? Kitu ambacho mimi nasemaga mara nyingi, yeye mwenyewe kinamtesa kwa sababu hakuna namna anaweza akaibeat Single Again kirahisi rahisi. Safari ni ndefu sana, sio kitu kidogo na si kitu rahisi hata siku moja. Si hilo tu, bado tunarudi pale pale kwamba Mwamba ameshinda tuzo pia ya msanii bora wa mwaka kwa Afrika. Hapa kulikuwa na Burna Boy ndani, kulikuwa na Wizkid, kulikuwa na Davido, I mean, kulikuwa na Asake, kulikuwa na Tiwa Savage, kulikuwa na Bianca na watu kibao kutoka maeneo tofauti tofauti, Nigeria pamoja na South Africa, lakini pia Cameroon, pia huku Ghana ambao walikuwa wanawania hiyo tuzo, yeye akaibuka kidedea. So kitu kidogo. Lakini pia ameibuka kuwa mfalme wa Afrika Mashariki na mfalme wa Bongo Flava, Afro Bongo. Ni kitu ambacho kiukweli music industry yake imembeba zaidi, kwa sababu amekuwa anafanya fusion ya Kiingereza sometimes, hivyo anapata usikilizwaji mkubwa zaidi na uungwaji mkono katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kitu ambacho kimempa nguvu na kwenda mbali zaidi. Ila sasa kwamba saizi atakula nao sahani moja, mimi binafsi nachukulia kwamba ni wasanii wengine wa international. Wewe unaamini ni wapi? Je, unaangukia huku ambako Konde Gang FC wanaangukia? Ni jambo ambalo mimi siwezi kukuzuia, ila kwenye ulimwengu wa comment pale chini baadaye nitasoma kama ulivyoandika. Nadhani tutajihakikishia zaidi na kukujua wewe umeelewa nini katika ujumbe huu. Ila kingine tu ambacho ningependa kumsisitiza Harmonize pamoja na timu yake nzima ni kwamba kipindi hiki cha furaha iliyopitiliza wasiweke ahadi nyingi sana kwa mashabiki ambazo time itakapofika zikashindwa kutimia, basi zinaweza zikawa na changamoto kwa upande wao, kwa sababu tunafahamu mashabiki ni watu ambao wao hawanaga short memory span. Wanaweza kasahau jambo, lakini jambo lolote lingine likijitokeza wanaamka na lile ambalo walianza nalo. So ningeshauri tu ahadi zisiwe nyingi kupitiliza katika kipindi hiki, isipokuwa waendelee tu kufanya kazi nzuri ambazo mashabiki zao watazipokea na watawaunga mkono kutokana na kazi hizo nzuri. Lakini kama mihemko ile ya furaha iliyopitiliza itawazidia, basi kunaweza kuwa na changamoto kubwa kabisa ya wao kusurvive zaidi na kuzidi kukaa pale juu. Simaanishi kuwaombea mabaya, hapana, ila kuna umuhimu kwamba kama alivyotambua kwamba amejiona anaweza bwana Harmonize, basi awekeze nguvu kubwa zaidi katika muziki wake kama ambavyo amekuwa akifanya siku nyingi za kila mara, kila muda, kila wakati. Ina maana hapa tunaamini sasa tutamuona Rayvanny, tutamuona Diamond Platnumz, Ali Kiba, Marioo, Platform, Phina, Zuchu, Nandy na wasanii wengine wengi katika majukwaa tofauti tofauti wakiendelea kutuletea heshima nchini Tanzania. Hatua TV with you everywhere.